Kwa majina naitwa Leonard King'ang'a Mgomola. Ni mgombea udiwani kata ya Bomba Mbili, lakini pia ndo nilikuwa mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Geita na bado pia nimepita bila kupingwa. Lakini tuko hapa na waheshimiwa madiwani wote wa viti maalumu wa kata, tuko na wabunge wa majimbo yote ya mkoa wa Geita, lakini tuko pia na wagombea ubunge viti maalumu kutoka mkoa wa Geita na wananchi na wanachama wote na viongozi wa chama ngazi ya wilaya na mkoa. Na tuko hapa kwa ajili ya kumsubiri Mheshimiwa mgombea urais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tunamsubiri hapa. Hapa ni makao makuu ya halmashauri ya Geita vijijini, lakini pia hapa panaitwa Nzera, na tuko hapa kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa rais wetu mtarajiwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo wananchi kama unavyoona wamekusanyika kwa wingi, watu ni wengi. Hii inaonyesha kabisa kwamba watu wana imani na rais wao kabisa kwamba yeye ndo anakwenda kumaliza matatizo yote kama tulivyoona kwa kipindi cha miaka mitano. Kwa miaka mitano yaliyofanyika ni makubwa zaidi. Kuna mambo ambayo yalikuwa yametarajiwa kwamba yatafanyika kwa kipindi cha miaka 10, lakini yamefanyika ndani ya miaka mitano, ikiwemo na target ya kuipeleka katika uchumi nchi yetu ya Tanzania ambayo ilikuwa ni 2020 hadi 25, lakini ndani ya miaka mitano tumeona mambo yaliyofanyika na tumeweza kuingia katika uchumi wa kati. Kwa naamini kwamba katika miaka hii mitano ni waombe tu Watanzania wote hususan wananchi wa mkoa wa Geita pamoja na mikoa mingine tuhakikishe kwamba rais wetu tunakwenda kumlipa tarehe 28 mwezi wa 10 kwa kumpa kura. Hatuna kitu kingine cha kumlipa sisi, ni kumuombea kwa Mungu, lakini zawadi kubwa ni kumuonyesha kwamba tunampenda, ni kumpa kura nyingi za kishindo. Na mimi naamini watu watakaoongoza kabisa wa kwanza tutakuwa sisi mkoa wa Geita, kwa sababu sisi ndo kizaa chema na sisi ndo wenye mwali. Kwa hiyo lazima tufanye vizuri.
Furahia miaka 5 ya mafanikio.
Asante sana. Mimi ninaitwa Sister Imeda Masatu.
Ndio maana tuna burudani, tuna shangwe, tunamshukuru Mungu kwa sababu katika miaka hii 5 mambo makubwa kabisa yamefanyika katika nchi yetu ya Tanzania.
Ninashukuru sana huyu kiongozi tuliyompata. Kwa mfano maendeleo tuliyopata hapa Nzera, tulikuwa hatuna hospitali ya wilaya, lakini kwa ujio wake tumepata hospitali ya wilaya.
Makofi na vigelegele Shangwe. Kwa hiyo kesho usikose kwenye ile sehemu ya kwanza ya sherehe.
Kwa hiyo tunaomba mheshimiwa aendelee kupita ili tuweze kupata maendeleo zaidi.
Atakayetuongoza sherehe kesho si mwingine wa.
Naitwa Cosmas Masaru Nyanda, niko hapa Nzera kwenye jimbo la Mheshimiwa Msukuma. Kwa ujio wa Rais Magufuli, kwa kweli napenda sana nimuone kwa kazi anazozifanya katika nchi hii. Na mimi vile vile hapa naumia kwa watu wanaomuongea vibaya Magufuli. Mheshimiwa Magufuli nampenda sana kuliko viongozi wote katika nchi hii, pamoja na Mheshimiwa Msukuma. Asanteni kwa hilo.